Hivyo mwanamke kumbe ni mshenzi namna hii. Yaani wewe kweli ni kunifanyia hivi mimi? Ina maana kumbe siku zote wewe unatembea na bwanangu. Hey, yaani nakwambia leo kitaeleweka. Yaani nakwambia leo kitaeleweka hapa. Leo kitaeleweka. Huyo mpumbavu mwenzio amekimbilia wapi? Eh? Eh? Nakwambia unanisaliti mimi, unatembea na mume wangu nilivyokuamini wewe. Kumbe matambo yote yale. Hey, yaani sitaki hata kuamini. Zai, tafadhali. Zai, naomba unisikilize. Sio kwamba hivi unavyofikiria Zai. Nitakuelezea Zai. Wewe mpuzi wewe, unieleze nini? Eh? Wewe, mimi ndo maana kuanzia mwanzo nianza kusita. Kumbe hey, nakwambia leo nitakuchoma moto wewe mwanamke. Zai rafiki yangu, twende basi nje tukaongelee hapa, unaona watu wanatuangalia. Sina rafiki kama wewe mpuuzi, mshenzi wa tabia wewe. Yaani hivi wewe nimekukosea nini wewe mpaka unifanyie mimi hivi? Hey, na bado huu ni mwanzo tu.
Samahani anti, naomba utoke. Fujo hairuhusiwi hapa. Umesikia? Mimi ni meneja hapa, naomba utoke.
Sitoki humu ndani, namsubiri mume wangu.
Naomba utoke kistaarabu, nisije nikaite walinzi sasa hivi ukaibika.
Mwanahamisi, naomba kaniletee maji ya kunywa.
We Zai, mbona upo hivyo? Umepatwa na nini? Kaniletee maji ya kunywa tafadhali Mwanahamisi, najisikia vibaya sana. Umeshatulia sasa? Nimetulia kidogo. Niambie, umepatwa na nini? Mbona hivyo? We Zai wewe, unajua unaniogopesha. Unalia nini? Umepatwa na nini? Yaani Mwanahamisi, huwezi amini. Yaani leo nimemfumania mume wetu. Nini wewe? Umemfumania? Eh? Wewe. Yuko wapi kwani? Unajua umemfumania na nani? Yaani mi nilijua tu kwamba mume wetu anachepuka. Niliona dalili zote, hiyo sio kesi. Kwa sababu naamini mume wetu ni mwanaume wa wanawake wengi, na nilijua kwamba anaweza akaongeza mke muda wote ule. Lakini kilichonishtua ni mtu niliyemfumania naye. Huwezi amini, yule rafiki yangu ndo anatoka na mume wetu muda wote huo. Nini? Rafiki yako yupi huyo? Yule anayekujaga hapa nyumbani mwenye manywele kama wewe, unajua ndo yeye au? Ndiyo, ndo yeye. Mungu wangu. Zai, kumbe yule rafiki yako ni nyoka kiasi hicho. Unataka kuniambia muda wote alikuwa anacheza na akili yangu pia? Kivipi yani? Aliwahi kuja hapa nyumbani na akawa ananitafuta kama rafiki yake na kudai kwamba anaweza kunisaidia kwa sababu anakujua vizuri, na alisema nimuonyeshe ofisi ya mume wangu, na mimi nilivyo mpumbavu sasa, Mungu wangu, ina maana ndo hivyo. Yani mimi mwenyewe nimechanganyikiwa kwa kweli. Kinachoniuma, kwa nini yeye? Kwa nini anisaliti? Yani amenifanya mimi kama mpumbavu muda wote. Anakuja hadi hapa nyumbani namkaribisha, mpaka namwombea lift kwenye gari la mume wangu. Ina maana muda wote alikuwa ananizunguka. Yani huyu baba huyu. Kwanza kabla ya yote, amesharudi, yupo nyumbani au hajarudi? Kwani umemfumania wapi kwanza? Yaani hata sijui nikuambieje. Unajua asubuhi ile nilivyokuja kule jikoni na kukuambia kwamba kichwa kimeniuma ghafla, Nilikutana na rafiki yangu kule supermarket, akaniambia kwamba alimuona mume wangu na mwanamke kuna baa fulani huko. Sasa kile kitu kilinichanganya sana. Nikaamua kwamba nitamfuatilia leo. Kwa hiyo nikatoka na kwenda kwenye ile baa. Huwezi amini, nimemuona anaingia na yule rafiki yangu. Mpaka sasa hivi siamini yani. Du! Yaani huyu mwanaume jamani. Wanawake watatu na bado hariziki. Anachukua hadi rafiki yako. Kwa kweli mimi nahisi niliingia kwenye ndoa kwa makosa. Sio ile tu. Isitoshe huyu mwanamke amempangisha bonge ya apartment huko. Kila kitu kipo ndani. Yaani sijui nikwambieje. Humu ndani sisi tunalala njaa, tunashinda njaa muda mwingine, lakini mume wetu anachezea tu pesa huko. Hivi unaweza kuamini? Mke mkubwa yuko wapi kwanza? Maana yupo jikoni huko anamkarangazia mume wake kipenzi. Du! Yaani kwa niliopitia leo sitamani hata kumuona huyu mwanaume. Na hisi akiingia humu ndani naweza nikamuua kwa kweli. Yaani niliyoyaona leo yamenisikitisha sana. Na nikifikiria ni rafiki yangu kabisa. Nahitaji tu kwenda kulala kwa sasa hivi, yani sihitaji chochote. Sawa, wenda kapumzike. Mimi nitamueleza kila kitu mke mkubwa, tujue tunafanyaje.